Karibu kwa kufuata matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Waasi wa M23 waombwa kuweka silaha chini haraka iwezekanavyo na kujiripoti katika kambi ya kijeshi ya Rumangabo ipatikanayo wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Waziri wa ushirikiano wa kikanda Mbusa Nyamwisi Antipas aliwasili Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Jumanne hii Julai 11, 2023 na kulakiwa na umati ya watu hasa wafuasi wa chama chake cha RDC KML. Nyamwisi akasema kuna ujumbe wa kitaifa na wa kikanda unaotarajiwa kuwasili Goma kuhudhuria mkutano muhimu kuhusu hali ya usalama na amani mashariki mwa Kongo DRC. Kwa mujibu wa Mbusa Nyamwisi, ziara hii ni sehemu ya kuhimiza wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na vyombo vya habari kwenye uwanja wa ndege wa Goma, waziri wa ushirikiano wa kikanda alisema misheni ya safari yake ni sehemu ya mchakato unaoendelea kufuatia hatua kadhaa zilizochukuliwa na viongozi wa serikali mbalimbali za Afrika Mashariki kwa ajili ya kumaliza uasi wa M23, uasi unaosababisha maelfu ya wakazi kubaki wakimbizi wa ndani katika taifa lao. Alipowasili kwenye ndege, alitangaza ujio wa makamu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa DRC Jean-Pierre Bemba pamoja na ujio wa rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta.
C'est celle de réconfort parce que le gouvernement est en action pour pouvoir négocier les virages afin de retrouver la paix tant désirée ici. Et que donc c'est dans la suite du vice-premier ministre de la Défense que je suis là, il arrive demain. Le président Uhuru arrive demain, il y a tout un gotha politique, diplomatique qui sera là pour discuter les virages nécessaires en vue de pouvoir obtenir le cantonnement à Rumangabo.
Hayo yanajiri wakati ambapo kuna ujumbe kutoka kwa bunge la Afrika Mashariki ambao umewasili Goma tangu Jumatatu hii wakiwa na lengo la kukutana na makundi mbalimbali ya kiraia pamoja na viongozi wa serikali wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Waasi wa M23 wakitangaza kuwa swala la kusalimisha silaha haliwahusu kabla ya kuja kuwekwa mazungumzo ya moja kwa moja kati yao na serikali ya Kinshasa. Utafahamu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandikisha idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 wilayani Rutshuru, Masisi na sehemu moja ya Nyiragongo, Kivu Kaskazini. Ripoti hii imeandaliwa nami Ruth Alonga pamoja na ushirikiano wa Daniel Muhindo.